Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu sana. Leo tuko Dodoma ambapo tumeamua kuzungumza na wajasiriamali hasa kuhusiana na kile ambacho kilitokea Morogoro, kikatokea Dar es Salaam. Hapa kwa upande wa Dodoma iko vipi kwa namna ambavyo wajasiriamali wamekuwa wakiwekwa kwenye maeneo ambayo ni rasmi? Utaratibu umekuwaje? Kwa nini Dodoma hakujawa na fujo kama ambazo tuliziona pengine maeneo mengine ambapo tuliona vibanda vilivunjwa na vitu vingine? Kwa hiyo safari tukaona tuianzie kwa wajasiriamali. Hebu tuwasikie wao wana nini hasa cha kutuambia.
Sasa mimi naitwa Kabia Mkwawi. Hai bwana, tumeisikia hiyo. Tumeshaisikia safi kabisa, anadai kwamba wanatengeneza kule. Kwenye kutenga wametenga sawa, lakini sasa inatokana na maandalizi yenyewe. Je, huko kutakuwa kuna biashara au la? Kutokana na mkusanyiko wa watu takiwa uwepo yani. Ndio shida yani.
Nadhani ili mkusanyiko wa watu uwepo, unatakiwa kufanyike nini?
Sana kama yani hiyo stendi iwepo.
Stendi ya mabasi.
Kama stendi yani mkusanyiko wa watu wengi sana hivi. Itakuwa vizuri kweli kweli yani. Lakini unaweza ukapelekwa hivi kama kuna stendi kutakuwa kuna changamoto kidogo ya biashara tofauti na huku hivi. Imekuwa barabarani. Ila kama kuna stendi vizuri sana imetengenezwa safi, basi itakuwa hata mna mgogoro wote, itakuwa vizuri sana. Kwenye stendi hatujaambiwa blaza, uongo mbaya. Kwenye stendi hatujaambiwa, ila tumeambiwa tu kwamba yani tunaenda kule. Mpangiwa maeneo ya kukaa machinga ndio hiyo. Bwana ndugu yangu atupangie vizuri, kama ameshatupangia maeneo ya basi atufanyie mkusanyiko vizuri, kama kuna stendi waihamishe stendi wailete pale. Ili kufanya kazi vizuri blaza. Si mkoa wetu wa Dodoma yuko vizuri blaza. Hana fujo ile unafikiria yeye. Yaani yuko vizuri kabisa. Akasema anatuandalia maandalizi vizuri na tarehe akishamaliza anatuambia tarehe. Anatuambia tunaenda kuhamia kule. Na majina tumeshaandika kila kitu yani. Maana yake kishatosha anaita majina unakuwa unakaa kwenye nafasi yako pale ambayo tumepangiwa hiyo. Ila cha msingi naomba yani kama stendi na kama inahamishiwa pale itakuwa vizuri kabisa blaza. Maana yake kuna mkusanyiko wa watu. Lakini unaweza kupelekwa pale kama kuna mkusanyiko wa watu inakuwa ni shida kidogo na kuna changamoto hapo.
Kwa majina anaitwa Jackson Jasili Mligo, ni machinga hapa Dodoma mjini. Sasa kuhusu hiyo eneo ambayo tumepewa hilo la kufanyia biashara kule Bailodi kule. Ile sehemu sio nje sana na mji, lakini sema pale changamoto zake pale wateja, yani kutoka hapa mjini kwenda kule kuna mwendo kidogo, labda kama tungesogezewa ice pale ingeweza kuwa ni rahisi kidogo. Kusema kama kuna changamoto nyingine zaidi ya hiyo sidhani.
Mngesogezewa kituo cha mabasi ili kuongeza msongamano wa watu.
Kituo cha daladala ingekuwa ni rahisi kidogo. Ndio changamoto iliyopo ndio hiyo tu, sidhani kama kuna nyingine. Ndio. Ni vyema ingefanyika na maeneo mengine sisi Dodoma, kwa sababu mkuu wa mkoa hapa kidogo kama anaelewa mazingira yaliyopo, kwa sababu ukiangalia sisi sio kwamba tunapenda kufanya kazi katika maeneo sawa, hizi ni shida tu. Kwa hiyo tungetengewa maeneo mengine kwa utaratibu kama alivyopewa Arusha na Arusha ni vizuri. Sioni kama kule kuna shida. Kwa utaratibu, kwa ujumla anaenda mtu mmoja mmoja akijisikia mwenyewe kama kwenda kuangalia, lakini bado hatujaenda kuonyeshwa wote pamoja na viongozi wetu. Mi pendekezo langu mimi ningeomba tu kwamba watu wahamishe tu kwa utaratibu, kwa sababu machinga yoyote yule ukiambiwa ahama nakubali, kwa sababu ya mazingira kweli sio sahihi kwa sisi, na sio wenyewe hatupendi kufanya katika mazingira haya. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi kazi za kufanya kidogo mtaani zimekuwa ni ngumu, hali ngumu. Ukiangalia watu wote hapa na familia, wengine wapo. Hasa ukimhamisha tu mtu kwa vurugu ile inaleta shida kidogo. Kwa hiyo ningeomba tu watuvumilie, watupangie utaratibu mzuri, na sisi tunahama, hatuna shida sisi. Shukrani bwana.
Na nini? Mama Monica. Ah, jina kamili Amina Juma Said. Eh. Na sisi kwa kweli tuseme labda kidogo tumependelewa kidogo, au sio kupendelewa tu, yani bado vibanda bado havijakamilika, ila wanajenga. Unaona, vikimalizika tutaenda huko, hatukatai na sisi tunawasikiliza wenyewe. Tupangue kila mtu apate nafasi yake. Sio kwamba mwingine apate mwingine akose. Hiyo ndo shughuli yake, unaona. Kuna baadhi watakosa na kuna wengine watapata. Hiyo ndo shughuli. Unaona? Kama kweli wanapanga kila mtu apate. Sio kama mimi mwenye mtoto nikose, wengine wapate. Mimi nitaenda na mtoto wapi? Ndio hiyo ndo shughuli yake.
Mimi naitwa Sospeter Ladislaus.
Mimi nazungumzia hilo, serikali kwanza wamefanya vizuri, na kikubwa mimi nachoona yani wametupa nafasi, wametupa machinga yani uhuru wa kufanya kazi. Ila mimi nachoona ni kwamba kikubwa tu wafuate taratibu ambazo nzuri, na sisi tutawaheshimu kwa sababu wametuheshimu sisi katika hawajatubomolea kama sehemu zingine. Kama endapo wakawa wametuheshimu zaidi na si wakija kwa utaratibu, tukakaa chini tukayaongea tukayajenga, si tuko tayari kuwafuata kwa sababu kweli wametuheshimu tofauti na mikoa mingine. Umeona? Ndio.
Bwana, wito wako sasa kwa serikali kuhusiana na yale maeneo, nini kifanyike, nini kiboreshwe zaidi?
Mi wito wangu kwa serikali, naomba tu wafuate utaratibu mzuri ili machinga wote wapate, kwa sababu leo hii unaweza ukasema sisi hapa machinga ndo tumepewa kule, wakatokea watu wenye hela zao wenye magari yao mazuri wakaenda ndo wenyewe wakaonga hela kule wenyewe ndo wakapata, tofauti na sisi machinga. Unakuta sisi machinga ndo tulikuwa tuna haki ya kupata kule, unakuta sisi ndo hatupati. Sasa tena tunaanza kuhangaika, ila kama serikali watafuata utaratibu mzuri na watahakikisha kila mjasiriamali anapata eneo, basi mjasiriamali yeye ataridhika nayo, ataridhika nalo hilo eneo, kwa sababu ni eneo ambalo ni zuri afu na ni la kudumu. Kwa hiyo ni vigumu sana machinga kukataa.
Mwananchi Digital ikafunga safari mpaka eneo ambalo wafanyabiashara hawa wamepangiwa kwa ajili ya kuweza kuhamia, na hapa tunakutana na mchumi wa jiji la Dodoma ambaye anajitambulisha hasa na kutuambia ni nini ambacho kimefanyika cha tofauti Dodoma kulinganisha na maeneo mengine.
Kwa majina anaitwa Francis Nathan Kaunda, ni mchumi wa jiji la Dodoma. Tuko katika eneo la mradi wetu wa machinga hapa Bailodi, na hii ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo wanakuwa na mazingira mazuri kabisa ya kufanyia shughuli zao. Mradi wetu katika jiji la Dodoma tunaujenga mradi wa kisasa kabisa ambao unategemewa kugharimu hii awamu ya kwanza jumla ya bilioni 4.9 ambayo inakaribia bilioni 5. Na ukiangalia ili eneo lote lina ukubwa wa meta za mraba 14,235, na katika hapa tunategemea kuwa na vizimba vipatavyo 1900 vitakavyoweza kuchukua wafanyabiashara wadogo wadogo zaidi ya 3000. Kwa hiyo ukiona ni kwamba tutakuwa tumeweza kutoa fursa kwa wafanyabiashara wengi sana, na hivyo kufanya kwamba wanakuwa na sehemu la uhakika kabisa la kufanyia biashara. Katika utekelezaji wa agizo hili tukaona kwamba pamoja na biashara hizo kutakuwa na huduma zifuatazo. Katika eneo hili kutakuwa na huduma za kifedha, hivyo kutakuwa na ATM mashine hapa, kutakuwa na miamala mbalimbali ya fedha, kutakuwa na huduma za umeme zinapatikana, pia kutakuwa na huduma za vinywaji baridi na vinywaji moto, it means pia huduma za baa zitakuwepo, kutakuwa na huduma za nyama choma. Haya yote kuhakikisha kwamba huduma zote zinazotakiwa katika eneo hili zinapatikana, na katika kuhakikisha kwamba wananchi wanafika kirahisi katika eneo hili, kutakuwa na eneo hapa ambapo mabasi no daladala zitakuwa zinashusha abiria na kupakia abiria ili kuwezesha kwamba eneo hili liwe rahisi kufikika kwa wateja mbalimbali. Na pia kama unavyoona eneo hili kutakuwa na parking ya magari kiasi kwamba wateja mbalimbali watakuwa na eneo lao kubwa kabisa la kupaki magari yao katika eneo hili na kuwa na uhakika na usalama wa bidhaa zao na mali zao wanazokuja kuzipaki katika eneo hili. Na kama unavyoona shughuli zimeshaanza. Tuna uhakika kwamba mradi huu kwa mkataba ambao utasainiwa utachukua takriban miezi 4. Hivyo tunategemea utaanza immediate mwezi wa 12 na kufikia mwezi wa 4 mwakani mradi utakuwa umekamilika na huduma zitaweza kutolewa mahala hapa. Labda nianze zoezi tulivyoliendesha eneo hili. Haya maeneo yote kulikuwa na vibanda na tuliwashirikisha kuanzia viongozi ngazi ya mtaa, wafanyabiashara wote waliokuwa wanafanya maeneo haya, tukawa na lugha moja na jiji tukawatafutia eneo la kwenda kufanyia kazi. Kule eneo la Nala ambako kuna parking yetu ya malori, tumewagawia maeneo na shughuli zao zote zilizokuwa hapa zimehamishiwa kule. Ndio unaona kwamba ni busara kubwa sana ambayo viongozi wa jiji, viongozi wa wilaya na viongozi wetu wa mkoa tulishirikiana kwa pamoja katika kufanikisha swala hili. Na iliundwa kamati maalum ya kuweza kwanza kuainisha machingazi wote katika mji wetu wa Dodoma. Na hii tuliepuka ile watu kutoka maeneo mengine kuja kujiandikisha hapa. Kwa hiyo zoezi zima lilishirikisha wamachinga, lilishirikisha viongozi kuanzia serikali za mtaa, lilishirikisha viongozi wa ngazi ya kata, lilishirikisha viongozi ngazi ya jiji na ngazi ya wilaya, Kiasi kwamba majina yote yako sehemu zote. Ukienda kwa afisa biashara ambayo ni madam hapa, anaorodha majina. Ukienda kwa mkurugenzi anaorodha majina hayo hayo. Ukienda kwenye ofisa mkuu wa wilaya unakuta majina hayo hayo, na ukienda ofisa mkuu wa mkoa unakuta majina hayo hayo. Kwa hiyo sio rahisi sasa mtu kujiingiza ambaye hakuwa kwenye orodha kuanzia awali. Kwa hiyo swala letu limeenda vizuri sana, na utaona kwamba hamna mgogoro wote uliojitokeza. Na kama mashuhuda, wakati maeneo yanabomolewa, wananchi walibomoa wenyewe kwa hiari na kusafisha vifaa vyao kwenda kwenye eneo jipya la Nala ambalo ukienda wanafanya shughuli zao vizuri kabisa. Kwenye upande wa vizimba ukiona kwamba idadi ya vizimba ni 1900, lakini idadi ya wamachinga inakuja takriban 3000. Ni kwamba kuna vizimba kimoja kinachukua wafanyabiashara wawili, kuna kingine kinachukua wafanyabiashara watatu. Sio kwamba kila kizimba kinakuwa na mtu mmoja. Na ndio maana unakuta kwamba idadi ya vizimba unaona ni ndogo, lakini idadi ya watu watakao kuwepo ni kubwa. Na kuna taratibu zake ambazo baada ya mradi kukamilika tutakaa na hao wenzetu. Katika mradi huu kutakuwa na swala hilo ambalo umeniuliza, lakini pia kutakuwa na mapato pia ya jiji yataongezeka hapa, lakini pia mapato ya wafanyabiashara wa machinga yataongezeka na watakuwa na uhakika wa usalama wa bidhaa zao na mahala pazuri kabisa pa kufanyia kazi. Na ndugu mtangazaji, katika eneo letu la mradi tutaweka mbao kabisa kuonyesha mradi ukikamilika utaonekana katika sura ipi. Itafurahisha sana na itapendeza sana jiji la Dodoma. Na hii ni kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa kwa kiwango kikubwa, ili kuona kwamba watumishi tunafanya maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais katika kiwango ambacho kinamfaa Mheshimiwa Rais.
Na wafanyabiashara tulionao wa machinga ni wangapi kwenye hili jiji la Dodoma?
Kwa orodha yetu tulionao ni takribani 3200 ambao tunao mpaka sasa hivi. Hili ni eneo la kuanzia la kwanza, lakini pia tuna wadau wenzetu wameshaanza kuwasiliana na sisi. Kuna benki ya NMB ambapo nao wanataka kuweka mradi kama huu katika maeneo mengine ili kuhakikisha kwamba wamachinga wote au watu wote watakaoweza kuhitaji sehemu za kufanyia kazi wanafanya. Hili ndio tunaanza nalo. Tukikamilisha hapa tutahamia maeneo mengine ambayo tayari kama jiji tumeshaanza kuyafanyia kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Niwaambie kwamba serikali hii ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inawathamini sana, inawapenda na itautekeleza huu mradi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hivyo wawe na amani, wategemee kwamba watafanya kazi zao katika mazingira yaliyo bora zaidi. Kwa hiyo wawe watulivu wakati wakisubiri huu mradi ukiendelea.
Cha utofauti zaidi kilichofanyika ni pamoja na kukonsida wakina mama ambao watakuwa wanafanya biashara zao hapa. Hebu tumsikie afisa biashara wa jiji la Dodoma namna ambavyo wamekonsida wakina mama ambao mara nyingi wamekuwa wakipata tabu kunyonyesha watoto wao wakati wanafanya biashara zao.
Kwa majina naitwa Donatilla Dionis Vedasto, ni afisa biashara jiji la Dodoma. Kama vile tangulia kusema, mchumi wetu wa jiji ameainisha maeneo ambayo tutaweka katika huu mradi, lakini sisi kama jiji la Dodoma tumeenda mbali sana, kwa sababu katika wajasiriamali baadhi yao ni wakina mama, na wale wakina mama wengi wao wanakuta wana watoto. Kwa hiyo tukaona tuende mbali zaidi, kwenye huu mradi tumeingiza sehemu ya kunyonyeshea watoto. Kwa hiyo tuwatengenezea sehemu fulani hivi amazing, ambapo kimsingi anaweza kawa anaendesha kufanya biashara yake upande wa pili, mtoto wake akihitaji mahitaji anaenda sehemu anakaa anatulia, anamnyonyesha mtoto wake, lakini pia kuna sehemu atakuwa anamlaza huyo mtoto and then anaendelea kufanya biashara. Kwa hiyo kimsingi katika huu mradi pia tumeconsider gender. Tumeona katika mazingira mengi wafanyabiashara wanafanya katika mazingira wakina mama wanapata shida jinsi ya kunyonyesha watoto na kulea watoto wao. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tukaweka hilo eneo ili kwa ajili ya kufanya kwa favor wakina mama wafanye biashara zao, kwa sababu kimsingi tunataka tutengeneze mazingira mazuri kwa jinsia zote kwa wakati mmoja, ili wote wafanyabiashara wapate kufanya biashara katika mazingira mazuri. Kwa hiyo ni tumeliona ni zuri, na ndio kama jiji la Dodoma tumeona ni safi sana kwa wafanyabiashara wakina mama. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wafanyabiashara wakina mama wasipate tabu sana, kuna maeneo mazuri ya kuwatunzia watoto wao, lakini pia watakuwa wanaonyesha watoto wao katika sehemu ambayo ni nzuri sana.
Wengi wa wajasiriamali pamoja na watu mbalimbali wanapongeza jitihada za mkuu wa mkoa. Hapa tumepata bahati ya kumpata mkuu wa mkoa akitueleza namna ambavyo alikuja na mpango wa kupanga wamachinga kwa jiji la Dodoma.
Mimi siku nilivyo na makala wanazungumza amefanya vizuri kwenye usafi as RC. Mimi moyoni mwangu kwanza mimi mwenyewe nimpongeza Makala. Na ndio maana siku ile Makala alivyoanza program ya machinga, si niwaletea kile kitabu chake, nimwambia naomba kile kitabu namna ambavyo umefanya. Tukasoma Makala alivyofanya. Nikaambia Msando umefanyaje Morogoro? Nikasoma alivyofanya Msando. Mongella Arusha umefanya kwa machinga. Nikasoma alivyofanya Mongella. After then nikamwambia Mafuru nadhani we can come up with our own vision.
Kutoka Dodoma, hii ni Mwananchi Digital. Usisahau kucomment, kutuambia maoni yako ni yapi, lakini kusubscribe kwenye Mwananchi Digital.